Biashara la wilaya wametakiwa kutumia mabaraza hayo katika kutatua changamoto za kibiashara zinazokabili wilaya ili kuboresha mazingira ya kibiashara na kuchochea ongezeko la kipato kwa jamii. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa baraza la wilaya ya Chamwino ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Bi Farida Mgomi ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa baraza la biashara la wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ambapo amesema serikali inatambua umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma katika ngazi ya wilaya. Hivyo ni wajibu wa wilaya kutumia baraza hilo kujadili fursa zilizopo wilaya Chamwino na namna ya kuzitumia kuchochea maendeleo.
Umuhimu hasa ama lengo la uanzishaji wa haya mabaraza ni yani kuwepo na lile jukwaa la majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta ya biashara ili kuweza kuboresha mazingira ya kibiashara, lakini vile vile mazingira ya uwekezaji.
Naye mchambuzi wa mazingira ya biashara, Business Environment Analyst wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC, Kabenga Kaisi amesema mabaraza ya biashara ya wilaya yanakutanisha sekta ya umma na binafsi kupata fursa kujadili mazingira ya biashara na uwekezaji katika wilaya.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mabaraza yakitumika vizuri katika ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa na ngazi ya mkoa yataleta uhusiano wa karibu kati ya sekta binafsi na serikali, kusikilizana, kubadilishana mawazo, pia ili tufanye tu Tanzania tuna uchumi ambao uko shindani, competitive economy.
Kama chama kinachowakilisha sekta binafsi ndani ya mkoa wa Dodoma ni kutetea mazingira mazuri ya wafanyabiashara, na hili tunalifanya kwa kushirikiana na kuwasiliana na taasisi za serikali ikiongozwa na serikali katika ngazi zote, ngazi ya mkoa na ngazi za wilaya.
Baraza la biashara la wilaya Chamwino limezinduliwa mwishoni mwa wiki na mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Chiku Galawa, lenye lengo la kukutanisha sekta ya umma na binafsi katika kujadili mazingira ya biashara na uwekezaji wilayani hapo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Saidi Kilumanga, Channel 10.
Chama cha